Unakula, unakuwa mume unapangia bajeti mshahara wa mkeo. Sasa nataka nioe mwanamke ambaye sio golikipa ili tusaidiane majukumu. Last time mwanamume alikula chakula alichopewa na mwanamke kwenye bustani ya Eden, tulifukuzwa kwenye bustani ya Eden. Blaza, blaza, unataka kula mshahara wa mkeo, tutafukuzwa duniani. Tutafukuzwa duniani. You are repeating the same mistake the guy did. You can never eat your wife's money. Never. Kuna wengine hapa wanaomba na ncheza ublaza, hujui ugumu wa maisha. Kama maisha ni magumu, usioe. Na kuelewa maisha ni magumu. Kufa nenda mbinguni. Wako wengi sana walikufa bila kuoa, wameketi mkono wa kuume, wametulia, hawana shida. Haiwezekani ukasema maisha ni magumu na unajiongezea ugumu wa maisha kwa kuchukua mtoto wa watu na aje kuzaa na watoto watatu na nusu, maisha yawe magumu zaidi. Punguza shida, kufa nenda kwa Baba. You can never be a husband wakati unaogopa maisha. A man must be so tough. Unaamka asubuhi huna jero, unamwambia mke wangu tulia, nakuja. Msosi tunakula. Tunakulaje? Tulia. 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 Habari njema ni kwamba imani yako utakayoonyesha kwa mke wako, ukitoka ukampa mgongo, Bwana atakuonea huruma, atasema hey, saidieni yule kijana. Sisi tuliooa tunajua wakati mwingine kuna vimisala vingine Bwana anatuokoa kibishi tu. Fya! Lakini lazima umkazie, kwa sababu usikiliza nikwambie, ukiwa mdhaifu mdhaifu, Yesu anatukanwa live mbele yako na mke wako. Ndio Mungu gani huyo unamtumikia? Unasimama madhabahuni unaimba, unaimba mapambio, unaimba, unaimba, unaomba, alafu tunashinda njaa. Bwana gani? Hata ukwambia live. Lakini ukiona mke wako anaanza kukuonea huruma, mume wangu, Bwana atakusaidia. Akikwambia Bwana anakusaidia, tayari imeshakula kwako. Anakuonea huruma.